Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu hii nambari moja katika kujuza ujumbe wowote ule ambao unatufikia katika meza yetu hii hapa ndani ya Nyamira Hot TV. Kama kawaida, tunakuletea ujumbe kama tunavyoupata. Jamaa mmoja kutoka eneo bunge la West Mugirango katika kaunti ya Nyamira leo ameweza kujitupa ndani ya kisima au bwawa kubwa la maji, ambapo watu wengine huweza kujitumia bwawa hilo kama eneo la kuoshea magari ili kutega uchumi wao. Eneo hilo kwa muda sasa watu wengi wamekuwa wakijitupa ndani, swala ambalo wakazi wamekuwa wakiomba serikali kuweza kufunika kwa sababu eneo hilo, maji hayo au shimo hilo lilikuwa likitumika kutoa mchanga ambao ulijenga barabara ambayo inatoka Tinga kuelekea maeneo ya Masaba. Kwa sasa katika barua aliyoweza kuiacha mwenda zake ilikuwa inasoma hivi: Brethren, I have not been myself since I was threatened by SMSs from Caroline Getonto. She said killing is not a big thing, and I waited. I have been having strange feelings. Somebody else has these SMSs. She will tell. Completed with my debtors, I live in peace. The debtors are two groups. Group 1, Eric Mosoti Omwenga, Jared Omwenga, their father Omwenga Nyakundi. They owe me 300,000, 800,000, that is land money. Land. Group 2, John Nyakururia, Bonyaikoma, Kevin Nyakaranja Umbati, Enchoro. They owe me 700,000, conmen, total of 1.5 million. I have lived a life of humiliation and desperation. Something is not right with the normal life. Bye.
Jackson Ondara, my wife has other instructions about my burial. Hii au huu ndio ujumbe ambao aliweza kuacha mwenda zake. Mwenda zake alikuwa mwalimu katika shule ya sekondari ya Gesure. Aliweza kuiaga dunia katika hali tatanishi. Hii ni baada ya mwenda zake kutoka kanisani siku ya leo na kuweza kujitupa katika bwawa hilo, ambao watu wengi wameshangaa ni nini hasa kiliweza kuchangia kujitupa huko. Lakini kutokana na tetesi ambazo wakazi wanasema, jamaa huyu aliweza kununua shamba mahali katika mita 1.5, lakini shamba hili akaenda kulaghaiwa na kutapeliwa, swala ambalo lilimvutia na kuweza kuona kwamba hawezi kuishi sana katika maisha dunia hii, akaamua kujitoa kitanzi. Lakini video ambazo zitakuwa zinafuata hapo mbele ni video za kuonesha kwamba hali sio hali, hali ni ya sintofahamu. Lakini kubwa zaidi, mpenzi mtazamaji wetu, zidi kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli hii yetu. Na ni hayo tu kwa sasa, pengine mpaka wakati mwingine ambao tutakuwa tunarejea na ujumbe mwingine mgeni.
James Omwenga, mimi ni mkaaji wa hapa Ting'a. Ningeomba ya kwamba huyu mwalimu Mr. Ondara alikuwa anasomesa Gesure Secondary School na anakaa hapa Ting'a kwa muda mchache, sio mrefu sana, na anaenda Ting'a SDA Church. Yeye ni kama secretary ya Ting'a SDA Church. Sasa huyu mwalimu chenye kimemfanya akaingia kwa hii maji ya sisi hakijajulikana vizuri. Lakini leo asubuhi ndio aliamuka asubuhi akakuja hapa kanisani akahudhuria mkutano wa asubuhi. Baadaye wakati alitoka ilikuwa kama saa 12 hivi ndio alitoka vizuri hivi, hakuna mwenye alikuwa hapa karibu, lakini alijirusha kwa hii maji. Tunaendelea kuangalia ni nini kilifanya yeye akaingia kwa hii maji. Sasa tungeomba ya kwamba serikali itusaidie, sababu hii bwawa imemaliza watu wetu wengi sana, kama imemaliza watu zaidi ya watu 10 tangu hii bwawa maji yaanze kuingia ndani. Tungeomba serikali ifuatilie, sababu mchanga ilitolewa huko ikatengeneza barabara, hatujui mwenye alinunua hii bwawa. Sasa tungeomba serikali ifuatilie hii maneno, kama mwenyewe hako aambiwe afunike hii.
Kwa majina naitwa Nyarenchi Duke Onsongo, First Church Elder, Ting'a Central SDA Church. Kulikuwa na mkasa ambao ulitupata ndani ya kanisa, sababu tulikuwa na siku ya maombi. Tulipofika kule kanisani, yule ambaye alikuwa atuchukue kwa hayo maombi akaja na kitabu akakiacha pale, akatoka nje. Ilikuwa mapema sana, karibu saa 11 na dakika 5. Akakiweka pale chini, lakini hakuacha ujumbe wowote. Tukadhani labda anatoka nje kisha arudi, lakini tulipongoja kwa muda, ikabidi sasa mwingine akachukua hicho kitabu akatuchukua katika hayo mafundisho. Sasa baada ya kumaliza hayo mafundisho, tukatoka nje tukakutana kama church elders kutaka kujua ni nini hasa kilitendeka kwa huyu mwenzetu ambaye alikuwa atuchukue kwa hili fundisho la asubuhi ya leo. Tukaenda mpaka kwake, sababu alipoacha hakuacha ujumbe ati anaenda wapi na kama hatarudi. Tukaenda mpaka kwake. Kufika kwake tukapata nyumba ilikuwa imewekwa komeo upande wa nje, lakini tukafungua tukaingia ndani. Kufika ndani tukapata hayupo. Alafu tukapata kujaribu kutafuta penye alikuwa, tukapiga simu yake, sababu tuko na namba yake, ni mwenzetu. Tukapiga simu yake tukapata inalia ndani ya nyumba. Sasa tukashangaa mbona simu iko kwa nyumba na mwenyewe hayuko. Sasa baada ya kuangalia sasa tukaanza kushuku nini kilitendeka. Ndipo tulipopata barua ambayo ilikuwa imeandikwa akidai ya kwamba alikuwa na madeni, watu wako na madeni yake ya shilingi milioni 1.5. Na pia kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na threaten maisha yake akidai ya kwamba, hapo sasa na nukuu barua, huyo mwanamke akidai ya kwamba kuua sio shida kwake. Sasa tulipoona huo ujumbe tukashuku kuhusu maisha ya huyu jamaa, Tukatoka tukarudi mpaka pale kanisani, tukafuata vile alienda hiyo asubuhi. Kufuata, kuna kidimbwi cha maji ambacho kiko karibu, tukaenda moja kwa moja sababu direction alichukua ni kwenda kwa hicho kidimbwi. Sasa kufika pale kwa umbali tukaona mwili ambao unaelea juu ya maji, na kufika karibu tukatambua kwamba ni yeye mwenyewe ambaye yuko ndani ya maji lakini amekufa.
Jina naitwa Robert Nyabuti Ongera, mkaaji wa Tinga, na kanisa yangu ni Tinga SDA Central Church ambayo inapatikana hapo karibu. Huyu alikuwa anaitwa Joseph Kondara, alikuwa pia ni mshirika wetu wa kanisa na alikuwa anakuja kwa kanisa, alikuwa na section ya lessons, alikuwa anafundisha Kiingereza na alikuwa ni mwalimu wa Gesure Secondary School. Na wakati alikuwa anatufundisha mambo ya lesson, alikuwa anatumia hiyo Kiingereza yake, alikuwa ana explain, ana express vizuri sana. He was a clever boy. Aliwacha barua ambaye sisi tunaangalia yale malalamishi ambayo amewekwa kwa barua ndio yalimfanya akaenda kujiua. Kwanza alisema kuna msichana ambaye anaitwa Caroline ambaye alikuwa ana threaten yeye eti atamuua. Alafu pili, ako na wale ambao wako na pesa zake. Alikuwa ni kama ameuza, amenunua mashamba grupu mbili. Grupu ya kwanza wako watu watatu ambao wako na 800,000. Alafu grupu ya pili wako wawili ambao wako with 700,000. Alafu hao sasa ukijumlisha hizo pesa pamoja inakuwa ni 1.5 million ambaye ilikuwa pesa yake ambaye ilikuwa nje, na tunasikia walikuwa wanaendelea na makesi kwa ajili ya hizo pesa. Sasa wakati aliingia kanisa, vile mkubwa wetu wa kanisa amesema, yule ambaye wanasaidiana pastor, aliingia, tulienda asubuhi, lakini yeye ni kama alitangulia. Alafu ile kitabu alikuwa aende asome, akaweka tu kwa meza. Kuna wengine ambao walikuwa, akatoka akaenda. Kwa hiyo barua amemalizia akisema maisha yake ameishi kwa maisha yale ambaye ako na fikira mingi sana, na hiyo ndio sababu labda tunasema ikamfanya akaenda kujimaliza maisha yake. Kwa bibi yake hakuwa kwa nyumba. Bibi yake alikuwa ameenda matanga, alikuwa ameenda last Thursday na leo ndio alikuwa aingie. Kwa hivyo wakati ameandika ni conclusion kwa hiyo barua yake, amesema bibi yake sasa atajua vile atashikwa. Joseph ambaye maisha yake imeenda, alikuwa ni kijana smart, ni kijana mpole, ni kijana akiongea na yeye, na alikuwa anapenda kutembea na watoto wake wawili. Akienda kanisa ako na watoto wake wawili, akirudi ako na watoto wake wawili. Hakuwa mtu ambaye tunasema alikuwa na hasira na alikuwa anaonyesha eti ako na hasira. Alikuwa ni kijana mpole sana, na ni kijana ambaye hata mkiisha na yeye hukujua eti ako na shida. Labda alikuwa anaficha siri zake. Wajua wakati tuko na stress, saa zingine ni vizuri tuna share with others, tunaongea na wenzetu, tunawaambia kuna jambo lili na lile ambalo linanisumbua.